Tuanze kukupekulia Kurasa kwa kile. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kinondoni Shamba jijini Dar es Salaam Bwana Charles Timbuka amesema katika mtaa wake kumeibuka kwa idadi kubwa ya wagonjwa wanaougua ugonjwa wa dengue, hali iliyopelekea kuanza kuchukua hatua za haraka za kuhakikisha wanaweka mazingira yao safi ili kuangamiza mazalia ya mbu. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema kwa sasa kila mwananchi analazimika kuhakikisha katika eneo analoishi hakuna madimbwi ya maji au vichaka vinavyoweza kuzalisha mbu hao, na kwamba wamekuwa wakifanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuona kama wananchi wanafuata maagizo hayo.
Ila tulipata changamoto ya kupata wagonjwa haya maradhi yaliyoingia sasa hivi ya dengue, ambao kwa namna moja au nyingine tumeweza kuyadhibiti na kukabiliana nayo, na wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Walikuwa wagonjwa patao kama 12 na wote wako salama, wako majumbani wanaendelea maisha yao ya kila siku. Unajua maradhi haya mwisho wa siku ni changamoto ni kwa sisi wakazi wenyewe wa maeneo husika, hususan katika swala zima la usafi wa mazingira. Kwa hiyo kubwa zaidi makabiliano ambayo tunaweza kukabiliana nayo katika haya ni kuwa karibu na wananchi na kuwapa elimu mbalimbali juu ya usafi wa mazingira katika maeneo wanayoishi, na vile vile kuangalia vyanzo vya mazalio vya wadudu ambao wanasababisha maradhi haya. Hilo ndio kubwa zaidi, na vile vile tumekuwa karibu sana na ofisi ya kata, kuwa karibu na manispaa ya Kinondoni kuweza kupata dawa mbalimbali ambazo zinatusaidia katika mtaa wetu kuua mazalio ya mbu hawa ambao wanaeneza madawa haya katika mtaa wangu.